Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Na kabla ya kuendelea na kwanza ninasema sana poleni sana wa Tanzania wenzangu kwa kuweza kumpoteza rais wetu. Basi kila jambo inatendeka kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu. Hatuna kusudi wa kuacha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Basi mtoto wa Mungu mahali ulipo katika pande nne za dunia, ninaukaribisha sana katika muda na saa hii ambao Mungu ameifanya. Sio kwamba sisi tulikuwa watakatifu, tulikuwa waadilifu, ili tulikuwa tunawazidi ambao wengine wamekwisha itwa marehemu. Tunaowafahamu ndugu zetu, wafanyakazi wetu, rafiki zetu wa karibu, familia zetu ambao wamekwisha poteza uzima na kuitwa tena marehemu, lakini ni kwa neema tu, ili tuweze kusema asante kwa wakati huu, kama maandiko yasemavyo, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Basi mtoto wa Mungu, kabla ya kuendelea kipindi hiki cha maombi, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumuombe kibali nawe pamoja nasi na atutangulie. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo ninasema asante. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakushukuru kwa kila jambo, kwa kuwa kila jambo unalitenda kwa makusudi yako. Utukufu na heshima vikurudilie. Baba, tunasema asante kwa kuiona siku ya leo, kuona mwangaza huu. Sio kwamba tulikuwa watakatifu au tulikuwa waadilifu kuwazidi wengine, lakini tunaamini, mimi na msikilizaji wangu, kama ni kwa neema tu ambayo umetukabidhi, ili tukuheshimu. Utukufu na heshima vikurudilie. Umetuongea muda huyu na saa hii tuweze kutenda mema kwa muda huyu. Basi ninakuja mbele zako Baba, ninaomba unioshe na unitakase, nikanyage Bwana Yesu kwa damu yako. Fua moyo wangu, ufue, utakase, ufue kama mfuaji anavyofua nguo nyeupe. Basi ufananishe na moyo wako Bwana Yesu. Achilia damu yake endelee kudondoka mahala ambapo tumewaza mabaya, tumekanyaga ardhi hii ambayo imekuwa Sodoma na Gomora. Basi tumekuibia wakati, muda, naomba nihurumie. Damu yake endelee kudondoka na uendelee kunisafisha, nifyanyange, nikanyage. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya utakaso. Basi kubali ni ukabidhi mtumishi wako, msikilizaji wangu, ambaye na mwenyewe amejinyenyekesha muda na saa hii, anaamini kama tumekombolewa kwa damu yako peke. Basi muoshe na umtakase kwa damu yake inayodondoka, kisima chako cha damu kinachotiririka masaa 24 bila ukauka. Umuoshe, umfue. Asante Mungu kwa wale ambao wote umeweza kuwatakasa. Na ukabisa wakati huu neno hili Baba la siku ya leo, ninaomba Roho Mtakatifu awe juu yangu, roho wa hekima, roho wa maarifa akale ndani ya moyo wangu, nyunyuzia midomo yangu, gusa midomo yangu, ninene yale ambayo umeyaweka ndani yangu, nisizidishe na tena nisipunguze Bwana. Naamini kwamba muda na saa hii na waweke wote atapoweza kupata ujumbe huu, msikilizaji wangu toka katika pande nne za dunia, iweze kumsaidia neno hili na kumtia moyo na kumfariji na kumsimamisha tena kwa kuendelea safari ya kuelekea mbinguni. Asante Mungu, nami tena kutenda nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Karibuni mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba kama nimekwisha sema, hii ni siku ambayo Mungu ameifanya, sio kwa ujanja wetu, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Tunaendelea kutafakari katika kipindi hiki cha Kwaresma, tunaoelekea kutafakari kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, upendo aliyotupenda kwa kutoa uhai wake, amejiacha, ametuachia mfano ili nasi tuweze kuiga mfano wake kwa kujitoa, kwa kujiachilia kwa ajili ya jirani yetu, kwa ajili ya ndugu zetu katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Leo tutaenda kuna mfano wa Paulo. Paulo alifanya kazi kwa bidii, akaikamilisha na akaimaliza, akaitunza imani yake, na ndiyo maana akasema, akashuhudia kwamba wakati wangu umekaribia, nimeitunza imani yangu. Lakini kabla ya hiyo alimshauria mtumishi wa Mungu Timotheo aweze kufanya kazi kwa bidii, asiogope hata nyakati zikibadilika, lakini abakie na msimamo yule yule ambaye ameona kwake, amejifunza kwake. Tumusifu Yesu Kristo. Naamini kwamba neno la Mungu itakapoweza kutusaidia, inatoa katika waraka wa Paulo wa pili kwa Timotheo sura hiyo ya 4, nitasoma mstari wa 3 hadi mstari wa 8. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Utakuja wakati ambapo watu hawatasikiliza mafundisho ya ukweli, ila watafuata tamaa zao wenyewe na kujikusanyia walimu tele watakaowaambia mambo yale tu ambayo masikio yao yako tayari kusikia. Watakataa kusikia ukweli, watageukia hadithi za uongo. Wewe lakini uwe macho katika kila hali, vumilia mateso, fanya kazi ya uhubiri wa habari njema, timiza ikamilifu utumishi wako. Kwa upande wangu mimi niko karibu kabisa kutolewa zabibu, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimefanya bidii katika mashindano, nimemaliza safari yote na imani nimeitunza. Na sasa nimekabia tu kupewa tuzo la ushindi kwa maisha ya uadilifu, tuzo ambalo Bwana hakimu wa haki atanipa mimi siku ile, na wala si mimi tu, ila na wale wote wanaotazamia kwa upendo kutokea kwake. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja tena kutusaidia mtoto wa Mungu kulingana mahali ulipo katika taifa pande nne za dunia. Nimesema kwamba Paulo alimwandikia Timotheo mtumishi wa Mungu kwa kumwelezea yale atakapoweza kufika na nyakati zitakapotokea. Anamwambia wakati utafika ambao watu watakataa kusikiliza mafundisho ya ukweli na watajiteulia walimu ambao au watakapoweza kuambia yale ambao wanahitaji kuyasikia ndani ya masikio yao, wanahitaji kuyasikia. Tumusifu Yesu Kristu. Watakatara ukweli na kugeukia uongo. Watakatara ukweli na kugeukia uongo. Naamini kwamba kuna sehemu mbalimbali au nchi tofauti Kwa mfano, katika nchi za huku mahali upo ninapoishi, tunapoanza kufundisha kusema kuhusu uzinzi, kuna wengi wanaweza wananichukia, wanachukia kwa sababu wanaona ni kawaida, lakini lazima anamwambia Paulo leo, anamwambia mtumishi wa Mungu Timotheo, ananiambia, anakuambia wewe unaosimamia, wewe ambao Mungu amekuteua kulingana katika utumishi tofauti ambao Mungu amekuweka, uendelee kusimama na usimamie haki bila kuogopa, msimamo yule yule ambao waliokutangulia wenye msimamo waliokuonesha. Tumusifu Yesu Kristo. Paulo anamwelezea, anamwambia haya akijua kwamba wakati wake unakaribia, na ndio maana alimwambia, alisema ujue hizi nyakati. Anamfundisha nyakati zitakapotokea watakatala kusikia ukweli na kugeukia hadithi ya uongo. Watakatala kusikia yale mafundisho ya ukweli, watakatala kufuata ukweli na kujitunzia mafundisho mengine na kujitafutia njia zingine au mbinu zingine za uongo. Tumusifu Yesu Kristo. Haya ndiyo ambaye Paulo alikuwa anamwelezea Timotheo ili asisikitike, lakini aendelee kusimamia msingi yule yule, asimamie imani ya ukweli, ausimamie ukweli. Leo ananiambia na wewe nakwambia, baba, kaka, mama, kijana, binti, mahali ulipo, kulingana na changamoto tunazokumbana nazo, tunazokutana nazo katika shida, katika majaribu, katika mateso, katika vilio, lakini tusimamie yule msimamo ambao tumeuona. Na ndivyo alikuwa anamwelezea Paulo, anamwambia Timotheo asigeuze msimamo, asimamie ule msimamo ambaye ameuanzisha, ameuonesha. Na ndio maana anamwambia kwamba, mstari wa 5 anamwambia kwamba wewe lakini uwe macho katika kila hali. Wewe lakini uwe macho katika kila hali. Anataka kumwambia asiungane na wale ambao wametengeneza walimu wao ambao wanawaambia yale ya uongo wanaotaka kusikia ndani ya masikio yao. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, nafikiri kwamba kuna jambo utakapojifunza, kuna neno utakapojifunza siku ya leo katika msimamo wako. Hata nyakati zinabadilika, hata shida zinaingia, lakini simamia ule msimamo wako, simamia ule msimamo wenu, simama katika imara, endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mungu ni yule yule wa jana na leo na kesho. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ndiyo chanzisho cha imani. Duniani sisi wote ni wasafiri. Kama leo sisafiri mimi, kuna wakati ambao Mungu ameniwekea wa kusafiri. Ndio maana maandiko yanasema tena kila wakati tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo na tusaidiane wakati tungali hapa duniani, tujaliane, tuungane mkono, tusiwakabiza visoko wanaoomboleza, tushirikiane na wenye matatizo, na tusiwanyime ukarimu marehemu kama maandiko semavyo. Soma maandiko katika kitabu cha Yoshua mwana wa Sira sura ya 7 mstari wa 32 hadi wa 36 utaelewa.
Wape masikini kwa ukarimu. Mwenyezi Mungu akubariki. Iweke akiba mbinguni, ambapo nondo haziweza zikaingia, ambapo wizi waweza wakaingia. Lakini hapa tulipo, hapa nilipo sio kwangu. Mimi ni mpitaji, mimi ni msafiri. Wewe baba ni msafiri, wewe kaka ni msafiri, wewe binti ni msafiri, wewe kijana ni msafiri. Na ndiyo maana tunapaswa kuendelea kuwa na msimamo yule yule wa uadilifu. Tupigane vita ya kiroho, tupigane vita ya kiroho. Inatupasa kuendelea kupigana vita ya kiroho. Hatujafika, lakini tuko njiani, tuko safarini. Ndugu yangu, Ibilisi asikudanganye, asikufunge macho. Usifurahie dunia, usifurahie useme nitakula, usiseme ni wakati wangu, lakini ujue kwamba mimi ni msafiri, wewe ni msafiri. Hao waliotutangulia na wenyewe hawakutaka, lakini wametangulia. Na nijue kwamba usikuwa wakati, lakini tujue kwamba ni wakati tunaoendelea kujifunza na kuona kwamba usimamia imani na kusonga mbele katika imani yetu, katika msimamo wetu, katika msimamo wetu, katika uadilifu, katika utenda mema, katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Matendo yako atakufuata, matendo yako atakusindikiza. Atendayo mema, yale mema uliyoitenda lazima ikufuate, ende nayo. Ni maandiko nasema, tunasikia Paulo anamshauria, anamwambia Timotheo aendelee kuwa na msimamo, asigeuke hata nyakati zikibadilika, hata zoruba ikiingia, hata shida ikiingia, amutegemee Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika. Nyakati zimeandikwa, zitabadilika, ulimwengu utabadilika, lazima maandiko yaliyoandikwa timilike. Mungu sio muongo, lakini lazima yale yaliyoandikwa timilike. Tunaombwa kubakia na msimamo yule yule. Haya nayambia mimi, Paulo anaambia mimi na kuambia wewe, kama alivyokuwa namwambia, aendelee kuihubiri habari njema, endelee kumtumikia Mwenyezi Mungu, endelea kusimamia watu kwa haki. Usiseme ni endelea kusimama yule haki kwa haki. Matendo unayoyafanya, jambo unalolifanya, ujue litakufuata, litakusindikiza. Tumusifu Yesu Kristo. Utakapofikia wakati wangu, hakuna anaoniona, hakuna anaoniambia, lakini macho ya Mungu anaona. Matendo unayoyatenda unayaona, hautajificha, utakula. Lakini nijue kwamba hapa duniani siyo makao yangu, hapa duniani siyo makao yangu mimi, lakini na wewe ujue kwamba siyo makao yako. Na ndiyo maana tunapaswa kutengeneza safari yetu siku kwa siku, kama kila siku nasema, tujijengee nyumba mbinguni. Utakuta nyumba yake imekamilika. Kuna ambao wameijenga wakaikamilisha, kuna ambao wameikamilisha nyumba yao, na wanapokwenda wanakuta imewangojea. Hautaingia nyumba ya mwingine. Tulisikia maandiko nasema hata mbinguni hakuna kuoa kuolewa, hakuna kusema huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu. Tengeneza nyumba yako, jenga nyumba yako, kama anavyomwambia, anamkumbusha Paulo, anamkumbusha Timotheo, ila sijisahabu, lakini asimamie msimamo, aendelee kuihubiri ile injili ya ukweli, asigeukie kuenda kusema yale ambao watu wanahitaji kusikia, lakini amusikilize Roho wa Mungu na amutie Roho wa Mungu, akubali kumutii Roho wa Mungu ambao anakuwa aliyokuwa ndani yake, ambao haiko ndani yako. Musikilize. Usiangalie wanayosema binadamu, usiangalie wanayosema mnaofanya kazi pamoja. Endelea na msimamo wako, endelea na kutunza haki ya binadamu, Endelea msimamo yule yule ulioanza uadilifu, na huu utakusindikiza uadilifu wako. Lakini ninapogeuka na kuacha uadilifu, maandiko niyosema nafikiri mwadilifu akiwa kufanya maovu atahesabiwa kuwa muovu, na yale aliyofanya mema atakumbukwa. Na ndiyo maana leo ninakurarikia baba, kijana, binti, mahali popote ulipo, watoto wa Mungu, endelea kufanya kazi, chapa kazi kwa imani, siyo kuogopa binadamu, lakini mkiogopa uso wa Mwenyezi Mungu, mkimtumikia Mwenyezi Mungu, siyo kuogopa binadamu. Tumusifu Yesu Kristo. Leo ninakutuma tafakari, tuangaliane. Jana nilisema tunaitwa kusaidiana, tutazamane, tuunganane, tufarijiane katika matatizo na katika furaha, tukue pamoja kama Mungu alivyotupenda. Huo ndio upendo Mungu anaotuitia. Tusijitenge, lakini kila wakati omboleza na walio wanakuwa wanaomboleza, shirikiana na walio katika matatizo na shida, waunge mkono, wajali wa yatima, wajali maskini, wajali wanaoteswa. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndipo takuku najenga nyumba yako mbinguni, na ndipo takunaweka jiwe kila wakati, ili na Mungu atakuwezesha, ili utapokwenda ukute nyumba yake imekamilika. Ni bora nikose mambo yote ya dunia, ni bora nikose mambo ya dunia, lakini ni upate ufalme wa mbinguni. Ni bora nikose maisha marefu kuliko kupata maisha marefu kukosa ufalme wa mbinguni. Lakini ni upate ufalme, bora nipate maisha mafupi, lakini ni uone ufalme wa mbinguni, lakini nijendee kwa Baba. Paulo huyo huyo ndiye aliyosema mambo mawili ananishinda kuchagua. Mara ninataka kuchagua niishi kwa ajili yenu ya kuitangaza habari njema, lakini wakati mwingine natamani nikufe, niende kuisha pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, nivikwe mwili mpya. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini siku ya leo, mtoto wa Mungu, naamini kwamba neno hili inakuja kukusaidia. Neno la leo inakuja kukusaidia. Paulo anasema kwamba, anaendelea kusema, kwa upande wangu mimi niko karibu kabisa kutolewa dhabihu, na wakati wa kufariki kwangu umekaribia. Paulo anasema na wakati wa kufa kwangu umekaribia. Lakini anaenda kutuambia neno gani? Unakaribia. Nimefanya bidii, nimefanya bidii katika mashindano, nimefanya bidii katika mashindano. Kwa nini anasema mashindano, mtoto wa Mungu? Katika dunia hii tu katika mashindano, tu katika changamoto za dunia, lazima akwe mashindano. Sio wote watakubariki, sio wote watakusema vizuri, sio wote watafurahia na kazi unaoifanya, lakini wanaojua watafurahia. Lakini unaolifanya lolote, hata wasifurahie, wewe uangalie kama unampendeza Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Usifanye kwa ajili ya faida ya binadamu, ili kama vile Paulo aliwaambia, akamwambia Timotheo, kuna ambao watafurahishwa na kufanya yale, kujiteulia wale watawaambia maneno ya kuwafurahisha, ya kuwafurahisha, watageukia uongo, lakini ubakie na msimamo yule yule, ukijua wa kumfurahisha, ukijua kumpendeza. Nimefanya bidii. Paulo anasema nimefanya bidii. Unajifunza nini mtoto wa Mungu siku ya leo? Katika kazi ambayo Mungu ameukabidhi, Katika utumishi wako, katika utumishi wako wa kuweza kumtumikia au wa kuweza kusimamia wengine haki, unawaza nini? Unafikiria nini? Upate faida ya ulimwenguni, upate utajiri wa ulimwenguni, au unawaza kuweka utajiri wako mbinguni? Kusimamia haki, endelea kusimamia haki, usigeuke, usigeuze, endelesha kazi ile ile. Anamwambia Paulo, anamwambia Timotheo aige mfano kwake. Anamwambia kama yamefanya bidii, amefanya mashindano, amefanya mashindano, na huku nafanya mashindano gani? Tafakari, mtoto wa Mungu. Anamwambia nimefanya mashindano, nimemaliza safari yote na imani nimeitunza. Haleluya, haleluya, haleluya! Nimemaliza safari yangu, nami ninapenda Mungu anisaidie nimalize safari yangu, imani yangu ikiwa nimeitunza kama Paulo. Nami ninaomba hapa, najifunza nitunze imani yangu. Sijui wewe unajifunza nini, mtoto wa Mungu, mahali hapa. Ameitunza imani yake, amefanya mashindano, amepigana na vita, vita za kiroho, lakini amevumilia, amebakia na msimamo yule yule. Na ndio maana msimulia Timotheo naye asibadilishe msimamo yule ambao amejifunza kwake, na uendeleshe, ili kwa ajili naye apate mashindano, naye aweze kuitimiza, aweze kumaliza safari yake akikuwa ameitunza imani yake. Tumusifu Yesu Kristo. Fanya mashindano, piga vita ya kiroho katika kazi unaoifanya, katika kusimamia binadamu, haki ya binadamu. Omba Mwenyezi Mungu akujalie hekima, omba muungano, omba uendelee kumtanguzia Mwenyezi Mungu, tanguzia Mwenyezi Mungu hadi siku ya mwisho, hadi dakika ya mwisho. Endelea kumuinua Mungu na kumupa nafasi ya kwanza na kusema yeye ndiyo Bwana na ndiyo Mungu wa majeshi, yeye ni Alfa na Omega. Tumusifu Yesu Kristo. Usiogope katika nyakati zote, usiogope au usiogopeshwe na macho ya binadamu na maneno ya binadamu. Simamia msimamo wako wa imani, ukijua ambao tunamtumaini ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ana uwezo wa kufanya jambo lolote analolitaka mbinguni, duniani, vilindini na chini ya dunia na baharini, ni yeye peke. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, endelea kuwa na msimamo, endelea kuwa na uadilifu, endelea kushirikiana, endelea kujenga, fanya kazi ukijua kwamba ninafanya kazi, niko safarini, ili na siku moja Mungu asema nikaribishe, karibuni mwanangu, umefanya kazi, umefanya vema. Haleluya, haleluya, haleluya. Usitafute upendwa, lakini simamia haki, simamia uadilifu, tenda yale Mungu anayokuelekeza. Kubali kumsikiliza Mwenyezi Mungu, omba hekima, Mungu akupe hekima na ujasiri wa kusimamia haki ya binadamu, ya kusimamia kazi ambayo umepewa katika safari yetu hapa duniani, katika hapa kwenye mapito ambapo tunapita. Basi mtoto wa Mungu, naamini kwamba haya machache ndiyo kusaidia, haya machache ndiyo kusaidia siku ya leo, na uyaweke moyoni, atakusaidia katika maisha yako yote. Hii ndiyo safari yetu, hii ndiyo safari ya ule anaomwamini Mungu, hii ndiyo safari ya ule wote anaomwamini Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kuendelea kupiganana, kuendelea kuwa na uadilifu, kuendelea kusimama, kuendelea kumwogopa Mwenyezi Mungu, kuendelea kumupa Mungu nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako, ndani ya biashara vyako, ndani ya utumishi wako, ndani ya ofisi yako, ndani ya uinjilisti wako, ya utumishi wako, ya kazi yote unayoifanya, uone kwamba Mungu ndiyo wa kwanza, na ndipo tutajitenga na uovu. Ukishaona kama Mungu ndiyo wa kwanza, nikitafakari kuhusu siku ya mwisho yangu itakuwaje, siku yangu ya mwisho itakuwaje, lazima niogope dhambi, lazima nitengeneze maisha yangu. Sijui kama nawe unawaza hivyo. Mimi ninavyowaza, lazima nipiganane kama Paulo alivyopiganana. Na sasa nasema, na sasa imebakia tu kupewa tuzo la ushindi kwa maisha ya uadilifu, tuzo ambayo Bwana wa hakimu wa haki atanipa mimi siku ile, na wala sio mimi tu, ila na wale wote wanaomtazamia kwa upendo kutokea kwake. Anasubiria kupata tuzo yake, kukaribishwa kwa ajili ya ushindi, lakini sio kwake tu, na kwa wale wote. Ni kusema kwa wale, kwa sisi, kwa mimi na wewe ambao tunategemea tuzo hilo, tunafanya bidii, tunafanya kazi, unafanya kazi, unajitoa kwa ajili siku moja ufurahie kukaribishwa, usema karibuni mwanangu, umefanya vema, umefanya kazi vema, karibuni, ukapumuzike, ukapumuzike. Itakuwa furaha kubwa. Basi mtoto wa Mungu, kabisa ujumbe huu, rafiki yako, ndugu yako, mahali popote, tuma kupitia njia za Facebook, za email, ili watu kila wakati ninasema usinyamaze, tusaidiane, tujifunze nyakati tuko nazo ni nyakati gani, tusaidiane ili watu wamgeukie Mwokozi, wamgeukie Mwenyezi Mungu, tumwendee Mwenyezi Mungu na tuweze siku moja kufurahia kwake mbinguni, tukiimba masaa 24 pamoja na wale makerubi, maserafi, vikundi vya wamalaika na wale wazee 24 ambao wanazidi kusema unastahili, unastahili kuabudiwa. Naamini katika siku ya leo kuna neno ambao umejifunza na itakusaidia katika maisha yako kuendelea kuitunza imani yako bila kusikitika, bila kuogopa, katika shida, katika tabu, katika matatizo, katika vilio. Endelea kuwa na msimamo yule ambayo Paulo alikuwa anamwelezea Timotheo, nami amenielezea siku ya leo, na wewe amekuelezea siku ya leo, ili uweze kuitunza imani yako. Siku moja uwe kama Paulo, useme nimeimaliza, nimefanya mashindano katika dunia hii, nimefanya mashindano na siku yangu imefika, nami nimefanya, nimeitunza imani yangu, nimeitunza imani yangu. Na kutakia mtoto wa Mungu, endelea kutunza imani yako, simamia msimamo huyo, usifanye kipofu na dunia hii, usikuwe kiziwi, lakini maandiko unayosikia uyaweke moyoni, atakusaidia katika ushindano wa safari yako ya kuelekea mbinguni. Tunajua kwamba kila binadamu matendo yake na atahukumiwa kulingana na matendo yake. Kila binadamu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Ujue kama mimi nitahukumiwa kulingana na matendo nimeyatenda katika ulimwenguni huu, nawe utahukumiwa kulingana na matendo ambayo umeyatenda katika ulimwenguni huu. Ndiyo maana siku kwa siku ninakumbusha tukale tukijua kwamba mimi ni msafiri na wewe ni msafiri. Na wakati huyu tunaenda kuomba. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie. Tuombe damu ya Yesu iende kutenda makuu na maajabu. Mungu atende yale ambayo amekusudia kutenda katika siku ya leo. Tuwaweke wagonjwa. Tunajua mkono wa Mungu haupungukiwe kuponya. Mungu anatenda yale yote anayoyataka. Lakini tusisahau kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Wewe ulio mgonjwa, kwa imani inua mkono wako juu yako.
Mwekee mgonjwa huyu, hata ikiwa anapumulia kwenye mipira, akikuwa ni mgonjwa namna gani, tamka neno kwa ushindi, damu ya Yesu. Mkaribishe Yesu, yeye ambaye ndiye ana neno la mwisho kwa binadamu, anaweza kuunganisha mifupa, yeye ana uwezo na mamlaka yote. Tumkabidhi basi atende yale ambao anataka ya kutenda ndani ya maisha yetu, ndani ya mgonjwa huyo. Mkaribishe ndani ya ndoa yako, ndani ya maisha yako, ndani ya uongozo wako, ndani ya ofisi yako, ndani ya utawala wako. Akujalie hekima, akujalie unyenyekevu, uendelee kufanya mashindano kama Paulo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Tumesikia mfano wa Paulo, tumesikia ushauri na wamkabisa Timotheo, ila endeko na msimamo yule. Nami ninawakabidhi watoto wako ambao wamesikia ujumbe huu, wasaidie kuwapa kuendelea kusimama, kusimamia haki ya binadamu, kusimamia uadilifu, kusonga mbele, kukuheshimu e Mwenyezi Mungu, na kukutanguliza na kukuweka na kupa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yao, ndani ya kila jambo wanaolifanya, ili Baba na siku moja tufurahie pamoja na wewe mbinguni. Na ndio maana ninawakabidhi Baba wale wote katika muda na saa hii walio katika masikitiko kwa ajili ya kupoteza ndugu zao, na hasa waliopoteza rais wenyewe ambao wamejiteulia wenyewe. Bwana, ninaomba katika muda na saa hii iwe ndio mfariji mwema, damu yako iwende kumema mema, iwape neema, iwatie nguvu, iwatie moyo, ijue kama utazidi kuwa pamoja nao, hautawaachilia kamwe, utazidi kuwa pamoja nao katika nyakati hizi, katika kipindi ambacho ni kigumu, uwatie nguvu Baba. Wanahitaji utawala wa kutoka kwako mbinguni. Tuma malaika wako Baba, ninaomba katika na saa na muda wa kweza wanaendelea kuandaa kusindikiza raisi Bwana, ukawasimamie na wengine ambao wamekosa ndugu zao, wamekosa rafiki zao, nisiposahau katika nchi ya Brazilia ambao wengi maelfu na maelfu, mamia na mamia wako na angamia na wanafariki kwa ajili ya coronavirus. Baba, usinyamanze kimya, tunawaweka mikononi mwako tena. Wewe ndio una uwezo wa kunyosha mkono na kuweza kuwatawala. Nyosha mkono kama ulivyowatawala nchi zingine, ukawasaidie, ukawahurumie, ukawatagase, ukawaweza kuepusha na ajali hiyo ambayo ikinatia hofu ndani ya taifa hilo. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ninaukabidhi walio wagonjwa katika muda na saa hii, walio na matatizo katika muda na saa hii, matatizo ya ndoa, matatizo ya biashara zao, matatizo ya watoto, matatizo ya magonjwa. Bwana usinyamanze kimya. Bwana inaoweza, naomba uweze kuleta amani Bwana. Leta amani ambapo hakuna amani. Bwana ondoa hilo lote inaweza kuondoa amani ndani ya watoto wako. Bwana tunatamka amani, tunatamka amani ndani ya mataifa yako, ndani ya watoto wako. Ndarika sirika takorokotirikataka. Tunatamka usimamo Baba yule yule. Tunaomba Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo kasimame. Rika santa rokorokotirikatakorokotiki. Tunatamka uwezo Baba na ushindi. Tawala Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante Mungu wenye amani, wewe ndio una amani. Leta amani ndani ya watoto wako, fariji watoto wako, watie moyo Bwana, umani wakuwe na umoja. Asante Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tunaiweka nchi ya Brazilia Bwana. Angalia kwa siku mamia na mamia wanafariki. Angalia mavilio ni vilio imezidi Baba. Usinyamanze kimya Jehova, usinyamanze kimya Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ninaomba warehemu Baba, waoneye huruma Bwana Yesu, waoneye huruma Yesu. Ninaomba watembelee, uwafariji, ingilia nchi yao, ingilia nchi yao Jehova, ingilia nchi yao. Risanta rikotirikatakorokotiki rikasantorokotiki. Asante Mungu wenye nguvu, asante Mungu mfariji, asante Mungu wenye amani, asante Baba, wewe ndio pekee unaweza kuwasaidia. Unaitwa Jamadari Mkuu, unaitwa Jehova Jire, unaitwa Dora, unaitwa Shalome. Hakuna Mungu mwingine Baba. Ninaokabidhi wengine walio wagonjwa Ambao wamewekewa mikono. Bwana, usinyamanze kimya katika muda na saa hii. Watawale kwa mkono wako wenye nguvu. Nyunyuzia damu yako mahali ambapo kwenye tumbo zao, nyunyuzia ndani ya mikono yao, nyosha mikono yao. Tawala walio wajazito, tawala watoto walio ndani ya tumbo zao, tawala walio na vidonda, gusa walio na magonjwa ya kansa, gusa walio na magonjwa ya presha, gusa walio na magonjwa ya koronavirusi. Teketeza Bwana, ritakorokoti kirikatakorokoti kisarakatarokoti. Ita damu ya Yesu, damu ya Yesu inadondoka. Endelea kuita damu ya Yesu kwa imani, mahala ambapo mwekea mgonjwa, mahala ambapo mwekea mkono, bila kuogopa, ukiamini na ukuu wa Mwenyezi Mungu. Endelea kuita damu ya Yesu Kristo. Utawali wako unatoka kwake peke yake. Yeye ndio mponyaji, yeye ndio ushindi. Ni damu yake Yesu Kristo, ni damu yake Yesu Kristo ambaye ilidondoka, inaponya magonjwa, inaponya moyo na roho, inaponya moyo na mwili, inaponya roho na mwili. Endelea kunena mema. Asante Bwana Yesu, enda kuwagusa. Tawala ndoa ya mama huyu, tawala ndoa ya baba huyu, tawala huyo anahitaji kazi, tawala nao katika uchumba wake, ingilia maisha yake, ingilia biashara vyake, ingilia Baba mahali popote unaona kuna mapungufu anaokulilia mama huyu, usinyamanze kimya. Ninaachilia damu ya Yesu, damu yenye ushindi, damu yenye ufariji, damu yenye utendaje, ikanene mema juu ya mama huyo, juu ya baba huyo, juu ya kaka huyo. Siritakoroko tirikatakarakatakoroko sirikatakasako. Asante Bwana Yesu kwa damu yako. Ninaisifu damu yako, ninaiamini damu yako. Damu yako ni damu yako ya ushindi, kutenda anayotaka mbinguni, duniani na chini ya dunia. Asante, utukufu na heshima ikurudilie. Asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao umewafariji, asante kwa wale ambao unazidi Baba kuwatendea makuu na maajabu, wale uliowajibu kwa mahitaji yote. Shukrani na utukufu ikurudilie wewe Mungu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Nakutakia mtoto wa Mungu asubuhi njema, jioni njema, usiku mwema. Kwa wale walio katika masikitiko, poleni sana, na tuko pamoja katika masikitiko mahali popote duniani, na wale wote ambao wamepoteza na ndugu zao tena katika nchi ya Brazilia, tuko pamoja. Tuendelee kumwomba Mungu na kumshukuru yeye, ndio tegemeo letu. Hakuna atakapoweza kututenganisha na upendo wa Kristo kama ilivyoandikwa katika Waroma sura ya 8 mstari wa 38. Hakuna, mstari wa 35. Hakuna. Tusimamie imani yetu na uadilifu wetu. Nawatakia wakati mwema. Mungu anawapenda na mimi pia ninawapenda. Tutazidi katika siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Amina.